Watazamaji wa Moba Actualités Medias, tuna misalimu na tunamitakia mwaka mpya pote mnapatikana. Hapa gisi mnaona tuko pa mulango wa hospitali kuu ya Kirungu. Ni ekipe ya ba journaliste wa Moba Actualités Medias pia na Marungu FM radio ya hapa nyumbani. Ni kusema wakati tulipata habari ya kusema kama mama moja ambaye aliweza kujifungua, alizala batoto bane musiku ya nyuma nyuma hapa. Alors ni habari ambayo iliweza kusangazisha, na wakati watangazaji walipo partager ma information surtout ma réseaux sociaux, kuko batu walijitoa, baliuza vitu fulani fulani na bengine walijitoa tu kipesa, na ile bili ni batangazaji ambao walipokea vile vitu na njo banakuja baye bapeleke vile vitu wampatie ule mama mwenye alijifungua bale batoto bane. Ni kusema tutaprofite vile vile kuongea na mama, atatupatia historia jinsi anaishi na jinsi iko mkuishi hapa sasa mu hospital. Sijui kuna kuongezea.
Na nikizani Bwana Lucien gisi umezungumza ni hivyo, kwa sababu wakati mama alipojifungua wale watoto wane, inaonekana ni gharama kwanza kubwa imeingia kwenye familia. Ni hivyo ilibidi baada ya watangazaji kuweza kumtembelea, ilibidi watu wa moyo mwema waweze kusaidia. Ni hivyo nadhania inaweza kusaidia kidogo kwa mama ambaye ameweza kupata wale watoto kwa hii siku chache.
Yeah. Na hivi tunataka kuongea kuingia hospital twende tumuone.
What's oh. Moba endembele, moba endele, moba. Moba twende kule maendeleo tele na Moba Actualité Media. Moba Actualité Media ni timu la wapasha habari wa Moba, linapatikana Kirungu na ni matunda vijana wa Moba, na wapatia watu habari wanaopatikana duniani kote, na zaidi wasanii mbalimbali wa muziki na wa filamu wote. Inahabarisha kupitia mitandao Facebook, WhatsApp, Twitter na nyingine mitandao. Tuna hakika inaleta maendeleo. Iyo, oh, inaleta maendeleo. Moba endembele, moba endele, moba. Moba twende kule maendeleo tele na Moba Actualité Media. Moba endembele, moba endele, moba. Moba twende kule maendeleo tele na Moba Actualité Media. Umujengo wende juu zaidi, unahitaji nguzo kuu zaidi, media na malengo yenye kufaidi. Tungoje pamoja kushuhudia. Naomba kwa viongozi wa tarafa Moba kusaidia kwa maendeleo yenye kudumu. Media naomba kwa viongozi wa jimbo msaada kusaidia kwa maendeleo na yende juu. Yeah. Inahabarisha kupitia mitandao Facebook, WhatsApp, Twitter na nyingine mitandao. Tuna hakika inaleta maendeleo. Iyo, oh, inaleta maendeleo. Moba endembele, moba endele, moba. Moba twende kule maendeleo tele na Moba Actualité Media. Moba endembele, moba endele, moba. Moba twende kule maendeleo tele na Moba Actualité Media. Mulonde nukala tulipamo, Manza nkumbula tulipamo, Tembwe numpala tulipamo, fwe bonse tulipamo, Ubekakera tulipamo, Sebakabwela tulipamo, Ukasenga konse tulipamo, fwe bonse tulipamo. Norvège, Angleterre, Amerika yote.
Niongee kidogo.
Jambo dada.
Jambo.
Munaanza kutuambia mu kwenu ni wapi mugini dongo mugini kwa mlitokea na mkamfika wapi?
Kwetu Kasenga ndo tulitokea sie.
Kasenga ya ugu ya Makosa
Ata Kasenga ya Tembo.
ya temu pembeni ya mai na njoo kwenye mlizalia ama mlikuya kwa
Nilizalia Liombe.
Liombe. Na kwa sasa baba yake basi tunamikuta mwepe kunani hospitali baba yake baba yabo yaba batoto.
Baba yabo ya baba watoto ajulikane kwenye alilagaga nenda kumarasi, lagaga nenda kumarasi.
Mwangalia hata kule.
Aliniachaka niko na mimba ya miezi 5. Mpaka hivi niko marasi, nishachoka na kuonelea kuya wala. Ukatuma me watu walikuwa namuona huku chini chini huku. Kasema hata tulimuona Bulombo eko mukuya mpaka hivi ni eko mukuya. Kwa hiyo aba watoto wazalikana baba yako anako.
Ana na kusafiri pindi najifungua kule Liombe na transport kuya huku na nilipa na gharama ya batoto.
Manake gharama ya watoto waliofanya ni wandugu yangu.
Na kwa sasa watoto mnabeko mu afya yabo gisi mko naishi nao je, na wewe peke unajisikiaje?
Mi peke, lakini kwa kujisikia homa kwa sasa najisikia kuna
Sasa jina yenu we mwenyewe mama bana mitagaje?
Kiluba.
Kiluba.
Ndio.
Avant baba mbele ya watoto wewe mnasema sema mko na bwana, mko na watoto bangapi?
Watoto wa baba.
Kutosha kwa mbele hapa mko na watoto bangapi?
Manake watoto wake yeye ni ya baba.
Hapa hapa.
Ndio.
Awe sasa watoto yako benye ushoka nabo.
Niko na bakubwa beko wawili.
Kati ya watoto uko wanaume ama ni wanamke wote ama nije?
Hata mwanamke ni huyo hapa moyo au
Mwanamke moja. Aba wote wanaume.
banaume.
Nashukuru.
Si tunakuwa tunaiba mavideo mahabari na tunatuma mbali. Sinako bandugu yetu batavwa beko mbali Malubumbashi, beko Matanzania nafasi yengine na kumabulaya.
Ndio.
Alo wakati ulipata hii mafoto ya watoto tukapeleka habari. Njo kwa kuwa watu walijitoa. Wa kwanza anaitwa nani? Pascali. Pascali anajulikana, Pascali Arizona yuko Bulaya. Anazoeaka sana kusaidia zaidi ba mama wale wanakuwa wanajifungua. Anazoea sana kusaidia. Njo wakati alipata ile habari njo akaniambia hata itabidi abasaidie watoto mema hata na mama mzazi.
Merci.
Ndio. Na njoo na message yake anasema tu vraiment pole kwanza, anakupolesha na anasema vraiment Mungu awabariki kwanza watoto na mama mwenyewe, na Mungu amupatie nguvu mama mwenyewe ili awe na roho nguvu ya kufanya nini, ya kuendelea kuchunga watoto.
Asante. Asante.
Hapana kufadhaika sana.
Asante.
Na sasa Mungu atakusaidia, atakupatia baraka. Usikie mwenyewe anasema kama watoto benyewe banazaliwa njo baraka. Usikie hapa tujui kesho kutakuwa ba president banani banani banani. Njo il faudrait uwe na roho nguvu juu ya wachunge mzuri. Njo maana wakati alipata ile habari sema hata atasaidia kitu fulani fulani, njo alileta vitu fulani fulani ya kusaidia mama na watoto. Ya kwanza kwa kumipolesha, aliuza pièce ya kikwembe hii.
Merci.
Asante, asante, nashukuru, nashukuru.
Ndiyo. Na kwa kuona watoto jinsi beko bane, kasema hata itakuwa lazima sana ya masabuni ya nani ya kufulia nani bikama.
Ndio. Ikama.
Njo Anauza kwanza, anamiletea ilate 5 ya sabuni.
Merci.
Hiyo nachata chini.
Tunashukuru sana.
Kisha tena nawaza kuko maziwa nawe itamsaidia mweye mama mzazi, hapana watoto.
Ndio. Okay.
Hii manido hii.
Merci.
Iko viwili hivi. Mtakuwa mnachanga saa moja, bataniambia kisi mtakuwa mnachanga na mamichele.
Sawa.
Kuko tena sukari kilo 4.
Okay.
Saidia kwa hivi. Sawa, iko ina mnabakia kilo 2 na ile kilo 4.
Sawa.
Yeah. Mchetu chini. Na watoto. Poudre hii.
Si.
Tunatupata miambia kisa kutumikisha, lakini kama natujuaga kisa kututumikisha ni tumapudre nato tunasaidiaka.
Ata.
Je, usemaka je?
Ile ni dawa kwa mfano batoto sasa walizaliwa kama ni vile vya kupulizwa.
Okay. Okay.
Wapakala ile donc vinaanza kutunza inaisha vile vya kupulizwa vyote.
Ah.
Ndio, mama nganga ataniambia.
Sawa.
Tunashukuru.
Mchetu chini. Kisha kuna tumasabuni. Mama nganga yeye mwenyewe ataniambia kama tutaanza kumwaogesha.
Okay.
Tuko tune masabuni twakuwaogeshea watoto.
Merci. Okay.
Ndio to. Kisha na hii sasa ni sabuni ya kuogea sasa mama mzazi.
Sawa.
Hapana bo.
Ata.
Ndio. Ndio hii.
Tunashukuru.
Na ingine hii. Ndio. Kisha naona na pomade hii
Okay.
ya watoto. Ndio.
Merci.
Kisha njoo kuko na nani? Hii ni bumba moya ya mchele.
Okay.
Ba munganga batamifasiria jinsi ulizala hivi watoto wane, batamiambia bie mnapasha mwanze kula.
Ah. Okay. Sawa.
Bo benye batamiambia ginsi mtaanza kula juu ya pengine kuongeza zaidi sana maziwa. Ndio. Ndio vile. Ndio hii bumba moya ya mchele hii itamsaidia.
Ah.
Asante.
Ndio venye alileta ule bwana kijana.
Sawa, merci sana.
Sijui kama mtamwambia je.
Tunashukuru kwa msaada wake. Awe na moyo mwema, azidi kulinda watu, aendelee kutulinda hata si pia. Nashukuru sana.
Mama.
Sana
Eyo mulumendo wakutwa Pascal Arizona asangwa kubulaya wakwasiyako kuma muvyazi waipapa bana bana mwamungola muvyazi wa mama waipapa bana nuya mwali numilando ki kukonkana nike kintu kyakita.
sana. Leza watulindile fwe bonse mwenka wene amulinde sana. Sansa ikata sana. Nira manake kumutima kwalukanira mukansi ata kansi batupozele komano.
Eyo twatasia.
Alyambo sile ilio mama pozia sie mupozia mubapika kisanti sana.
Eyo ndiafika.
Manake nene ndinakutwa Mwisimba.
Kisimba.
Simba Kasango wa kupozia sana.